به سواك عند حلول الحادث العمم.
Mambo mawili tunayoyaomba mara zote ni kuombea nchi yetu amani na kuombea viongozi wake. Kwa hivyo nyinyi mnayafanya hayo kila mara, tunao wajibu wa kuiombea nchi yetu. Hakuna nchi yenye machafuko halafu ikapata maendeleo. Wachilia mbali maendeleo, hata ibada wanashindwa kufanya kwa sababu hakuna amani, hakuna utulivu. Kwa hivyo tunao wajibu wa kuiombea nchi mara zote, tuwe tuna amani na utulivu. Na sote tunafahamu nchi yetu mara nyingi huwa inaingia katika matatizo kipindi cha uchaguzi, na uchaguzi sasa hauko mbali. Tumebakisha miezi kadhaa kuingia katika kipindi cha uchaguzi. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe amani, atupe maelewano baina yetu, atupe umoja wa wananchi, atupe mshikamano, tuingie katika uchaguzi kwa salama, tumalize kwa salama, na inshallah tukiendelea kuwa na amani kama hii, yale yote tunayoyataka masuala ya maendeleo yatawezekana, kwa sababu amani ndio chanzo cha mengine yote. Ukikosa amani hufikirii lolote, hutofikiria skuli wala kituo cha afya wala nini, utafikiria kwanza kuwafanya watu wawe na amani. Na amani ikishatoweka, kurudi kwake inakuwa mtihani mkubwa, na mifano iko mingi, na inategemea, kila nchi ina matatizo ya aina yake, lakini karibu wote wanapotaka kurudisha amani inawachukua miaka mingi mno, na wengine mpaka leo hawajaweza. Kwa hivyo tuendelee kuiombea nchi yetu, na sisi tunashukuru kwa kutuombea viongozi wenu. Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu, na inshallah aiweke nchi yetu katika amani, aidumishe nchi yetu katika amani tuliyokuwa nayo.
بأسمائه تجلى العيون من العمى، ويروى بها القلب الصديء من الظما، وتزهو بها الشمس المنيرة في السماء.
Tutaendelea kuomba amani kwanza. Nabii Isa kaomba amani kwanza, Nabii Yahya katanguliziwa amani kwanza, Nabii Ibrahimu kaingia mji wa Maka kaomba amani kwanza. Tuna haki sisi ya kukuombea leo na kesho na kesho kutwa, na Mwenyezi Mungu inshallah atatutakabalia dua zetu. Na kweli mimi shahidi, madrasa hii Mariam inakuombea dua sana kila wiki, na mimi napewa taarifa kwamba hapa wanaomba dua sana. Na Mwenyezi Mungu atakabalia inshallah, na Mwenyezi Mungu atakupa fungu lako kwa sababu ya kheri ambazo unazozifanya mbalimbali katika nchi yetu hii.
Madrasa kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 1198. Kati ya hao wanaume ni 582 na wanawake ni 616. Walimu 40 ambao walimu wa kiume ni 18 na maukhti ni walimu 22. Wanafunzi wanaohifadhi Qur'an ni 207 ambao wanaume ni 94 na wanawake ni 113. Na waliokamilisha kuhifadhi juzuu 30 za Qur'an ni wanafunzi 68. Jambo la kuombeana dua ni katika ibada tukufu zilizotiliwa mkazo sana katika dini yetu, hususan dua hizo zinapoelekezwa kwa viongozi au mtawala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzipokea na kuzitia kabuli kwa haraka. Maana kutengenea kwa kiongozi basi ndiyo kuongekewa kwa umma mzima.
Katika nchi yetu sisi ni wazalendo wa nchi hii na tuko kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi hatuwezi kurudi nyuma na tuko pamoja na wewe kwa jambo lolote, na nakuhakikishia tunapotoa basi Mwenyezi Mungu anatuongezea. Na mimi naona kila siku, kila siku, ndio maana kila siku nafanya, natoa, natoa, lakini naona bado mfuko haupungui. Kwa hivyo kila siku naongeza tu, tunakwenda hapa, tunakwenda hapa, kwa sababu ukitoa moja Mwenyezi Mungu mimi nasema naweza kukupa 100, sio 10.
Amin. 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 Weza. Kwa hivyo tuendelee kuiombea nchi yetu, na sisi tunashukuru kwa kutuombea viongozi wenu. Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu, Na inshallah aiweke nchi yetu katika amani, aidumishe nchi yetu katika amani tuliyokuwa nayo.
بأسمائه تجلى العيون من العمى ويروى بها القلب الصديء من الظما وتزهو بها الشمس المنيرة في السماء.
Tutaendelea kuomba amani kwanza. Nabii Isa kaomba amani kwanza, Nabii Yahya katanguliziwa amani kwanza, Nabii Ibrahimu kaingia mji wa Maka kaomba amani kwanza. Tuna haki sisi ya kukuombea leo na kesho na kesho kutwa, na Mwenyezi Mungu inshallah atatakabalia dua zetu. Na kweli mimi shahidi, madrasa hii Mariam inakuombea dua sana kila wiki, na mimi napewa taarifa kwamba hapa wanaomba dua sana, na Mwenyezi Mungu atakabalia inshallah, na Mwenyezi Mungu atakupa fungu lako kwa sababu ya kheri ambazo unazozifanya mbalimbali katika nchi yetu hii.
Madrasa kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 1198, kati ya hao wanaume ni 582 na wanawake ni 616. Walimu 40 ambao walimu wa kiume ni 18 na maukhti ni walimu 22. Wanafunzi wanaohifadhi Qur'an ni 207 ambao wanaume ni 94 na wanawake ni 113. Na waliokamilisha kuhifadhi juzuu 30 za Qur'an ni wanafunzi 68. Jambo la kuombeana dua ni katika ibada tukufu zilizotiliwa mkazo sana katika dini yetu, hususan dua hizo zinapoelekezwa kwa viongozi au mtawala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzipokea na kuzitia kabuli kwa haraka. Maana kutengenea kwa kiongozi basi ndiyo kuongekewa kwa umma mzima.
Katika nchi yetu sisi ni wazalendo wa nchi hii na tuko kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo mheshimiwa,
64 na wanawake ni 113, na waliokamilisha kuhifadhi juzuu 30 za Qur'an ni wanafunzi 68. Jambo la kuombeana dua ni katika ibada tukufu zilizotiliwa mkazo sana katika dini yetu, hususan dua hizo zinapoelekezwa kwa viongozi au mtawala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzipokea na kuzitia kabuli kwa haraka. Maana kutengenea kwa kiongozi basi ndiyo kuongekewa kwa umma mzima.
Katika nchi yetu sisi ni wazalendo wa nchi hii na tuko kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi hatuwezi kurudi nyuma na tuko pamoja na wewe kwa jambo lolote, na nakuhakikishia tunapotoa basi Mwenyezi Mungu anatuongezea. Na mimi naona kila siku, kila siku, ndio maana kila siku nafanya, natoa, natoa, lakini naona bado mfuko haupungui. Kwa hivyo kila siku naongeza tu, tunakwenda hapa, tunakwenda hapa, kwa sababu ukitoa moja Mwenyezi Mungu mimi nasema anaweza kukupa 100, sio 10.
Amin. Amin.
Tujalie mafanikio ya dunia na akhera.
Amin.
Atupe ufanisi wa dunia na akhera.